Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye ni mshabiki namba moja wa Dar Live Trends, ambaye hapa utapata kupata zile story zote ambazo zimeweza kutrend ndani ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So tunajua kabisa mwanabiashara Zari Hassan amewaita na kuwashauri wanawake ambao wanachukulia uhusiano urahisi kabisa katika maisha yao. Hii ni baada ya kupatana na wapenzi wao kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Zari aliwaambia wanawake wawe waangalifu endapo wanataka kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, basi inatakiwa wawe waangalifu sana. Tumeona ni jinsi gani ambapo Zari amepitia katika mahusiano yake mbalimbali, ukianzia marehemu Ivan, lakini pia ukienda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia ana watu kibao kibao. Basi ndipo ambapo utagundua ni jinsi gani mwanadada huyo ambapo ameweza kumaintain mapenzi yake, lakini na changamoto mbalimbali ambazo ameweza kupitia. Hiko ndo kitu pekee ambacho kinamfanya yeye awe na uwezo wa kunyanyua mdomo wake na kuweza kuwashauri wenzake, ambapo unaambiwa kwamba alipopita mtu basi lazima ajue ni mapungufu gani ama ni faida gani ambapo zipo katika sehemu hiyo. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo ameongea mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi na kuwashauri wanawake, ambapo wewe usipoelewa ni wewe tu mwenyewe, lakini Zari the Boss Lady amemaliza kila kitu. Basi alisema si mmoja wala si wawili kupatana kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuanza uhusiano wao, mwishowe wanajipata kwenye dhuluma za nyumbani. Basi anazidi kuzungumzia kwamba kuna watu wengi sana ambao unawakuta tu wanakutana katika mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku huangukia pua na kujikuta wanaenda majumbani kwa wanaume hao ama kwa watu hao ambao wamepatana katika social media, ambapo sasa wakishaenda huko nyumbani kitu kinachowakuta sasa ndio kile kile ambacho kimemkuta Zari the Boss Lady, ndio kile kile kitu ambacho kimemkuta mwanadada kutoka Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Mpaka ameongea hivyo Zari the Boss Lady, it means that ana uhakika kabisa na anachokisema na ana experience kubwa sana na kitu anachokisema. Hauwezi kuongea kitu tu ambacho wewe from nowhere unaweza kukisema hali ya kuwa haujui ama haufahamu kiundani ama in deep kutokana na kitu ambacho unazungumzia. Lakini Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kuwa mmoja wa wahanga wa mambo ya kimapenzi ama mapenzi ya kukutana kwenye social media. Basi nataka nikuambie alichokisema Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amesema kwamba now stay you meet once and he starts to like you. Anazungumzia kwamba sasa hivi unaweza kukutana na mtu mara moja, lakini mtu huyo akaanza eti kukupenda wewe. Basi akaendelea kwamba the second day he slides in your DM. Akasema lakini siku ya pili basi baada ya kukutana na mtu huyo na kuanza kukupenda tena kwa mara ya kwanza kabisa, lakini siku ya pili mtu huyo anakuja DM kwako na anaanza kutuma maujumbe mazito kabisa. Basi akaendelea kwamba the third day you give him your number. Anasema basi baada ya kufanya mambo yote yale, siku ya kwanza kukutana naye na akaanza kukupenda, lakini siku ya pili pia alivyoweza kuja DM yako na kuanza kuongea mambo kibao, lakini siku ya tatu na wewe unaanza kumwamini na unampa namba yako. Anaendelea kwa kusema kwamba the first day you are in his house. Umeona, lakini anakuambia siku ya nne unakuwa katika nyumba yake, and on the seventh day you move in.
Umenielewa? Basi siku ya nne anakuambia unakuwa nje katika nyumba yake, lakini siku ya saba basi unaweza kuingia ndani kabisa katika nyumba ya mwanaume huyo. Anaendelea kwa kusema from DM to bedroom, anakuambia kutoka sasa, kutoka kwenye inbox au kutoka DM mpaka sasa unaenda kwenye kitanda chake cha kulala. Anaendelea kwa kusema kwamba you might be moving in with a series rapist. Anakuambia ni vema kabisa ukaenda sasa katika zile series, unaenda sasa katika ule mpangilio ambao sasa hautakufaa. Anakuambia emadad, hapo sasa ndo yatakapokukuta yale yaliyomkuta Tanasha, hapo sasa yatakukuta yale ambayo yamemkuta Zari the Boss Lady, ambapo anakuambia you just met via DM and you are already dating. Anakuambia sasa mmeshakutana, mmekutana ama mmekutana DM, si ndio, imbobo, na pia mko tayari katika dating. Umeona maneno hayo ya Zari the Boss Lady, ndipo utagundua kitu gani ambacho amemaanisha. Kwa hiyo kwa haraka haraka anakuambia ikiwa wewe umekutana na mtu mara ya kwanza tu halafu anakupenda, wewe unachukulia vipi? Lakini kitu cha pili kabisa anakuja, lakini siku ya pili kabisa anakuja mtu huyo DM yako na anaanza kuandika mambo mengi sana. Lakini basi siku ya tatu unampa namba yako mtu huyo, lakini siku ya nne vile vile unaenda katika nyumba yake japo hauingii ndani, lakini siku ya saba wewe unaenda unaingia mpaka ndani. Lakini kutoka sasa hapo unatoka kutoka DM unaenda mpaka kwenye kitanda. Hapo ndipo utakapoona balaa. So hapo sasa ndio utata unaanzia hapo. Zari the Boss Lady hatujajua ni jinsi gani ambavyo ni kwa nini amezungumza maneno haya, lakini watu wengi wamemhusisha na kutokana na King Bae, kwa sababu King Bae inasemekana kwamba ameweza kuongea naye mambo mengi sana, ameweza kumtapeli na kumwambia yeye ana mafedha, ana hela na kumrubuni Zari the Boss Lady, lakini kumbe ilikuwa si hivyo kabisa, wala hamna chochote ambacho wewe anacho kwa mwanaume yule, kwa sababu anakuwa na kuektia tu, anakuambia vitu ambavyo sivyo. Ndivyo ambavyo wanawake wanatakiwa wachukue tahadhari. Basi Zari the Boss Lady ameamua kufunguka hayo yote kwa sababu kwa wanawake wenzake kuwaona wanarubuniwa na wanaume, hali ya kuwa yeye pia amesharubuniwa na King Bae. Unaambiwa kwamba King Bae ameweza kukodi majumba, ameweza kufanya mambo mengi sana ambayo kumbe hana uwezo nao, ili mradi tu ampate Zari the Boss Lady. Basi mambo yamezidi kuwa mengi kabisa, lakini mashabiki wake walidai kuwa ujumbe wake alikuwa amemwandikia Tanasha ambaye alipata ujauzito miezi mitatu baada ya kupatana na msanii Diamond Platnumz. Basi hayo ni maneno ya mashabiki, ambapo lakini Zari the Boss Lady hajamspecify mtu kwamba maneno haya yanamgusa mtu fulani, lakini tu imeonekana kwamba maneno ya Zari the Boss Lady yapo kwa ajili ya wanawake wote ili waweze kujiongeza katika mapenzi yao na kugundua kwamba ni uthamani gani ambao wao inabidi wauweke ili tu waweze kuwa na thamani katika mahusiano yao. Lakini watu wengi huwatokea kama haya aliyoongea Zari the Boss Lady. Basi akaendelea kusema kwamba awali kwenye mahojiano Tanasha alisema kuwa Diamond Platnumz alimtumia ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na hapo ndipo walijuana zaidi. Umeona maneno ya Tanasha Donna, anaongea kwamba alisema kuwa Diamond alimtumia ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na hapo ndipo walipojuana zaidi. Kwa hiyo hapo sasa utaona jinsi gani ambapo unaweza kuunganisha doti ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, ambapo utakuja kugundua kwamba Zari the Boss Lady Inawezekana kabisa akampitia Tanasha, kwa sababu ukimwangalia Zari the Boss Lady amesema he slid into my DM, we started talking, we exchanged number and I was single and he was too, so he went to Tanzania, he invited me as a friend, he was doing Wasafi Festival, things happened quick and when we were in Mtwara, that where the chemistry started. Umeona, anakwambia Tanasha Donna sasa alivyokuwa amesema, anasema Diamond Platnumz aliweza kwenda kwenye slide ya Tanasha Donna, basi hapo ndipo alipoanza kuongea, lakini baada ya hapo wakabadilishana namba. Lakini pia Tanasha Donna alikuwa single na Diamond Platnumz alikuwa single, so alisafiri kutoka Kenya akaenda Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kumwalika kama rafiki, pia wakaenda kufanya Wasafi Festival, lakini vitu viliweza kutokea haraka sana, na hapo walikuwa Mtwara. Kwa hiyo hapo sasa chemistry ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz ndipo ilipoanza. E bwana, una maneno gani? Una komenti gani? Unaweza kukomenti hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.